Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Hakuna kitu kigumu zaidi katika maisha kama wewe unaishi magetoni kwa washikaji, alafu mama la mama anakuambia kwamba bana, nataka nitoke mkoa nije Dar kukuona mazingira yako yapo vipi na vipi unavyoishi, alafu ukijitazama kwamba mzee mzima unalala njaa, mazingira ya Dar bado hayajakaa fresh, hapo kinakuwa kipengele kigumu sana katika maisha. Apart from that, hii ni Tano za Wana J&R Mtita TV, ndo point kubwa ya msingi. Ni aje, ni vipi, upo poa? 2023 zamu yangu ndo point ambayo tunaenda nayo. Rafiki namba moja burudani na michezo, kama kaa kama dawis, tupo na mwanetu Michu once again. Ni aje mzee,
Yeah, we good bro. I'm free. Niko fresh kabisa.
upo poa kabisa mzee?
Niko poa kabisa bro.
Naona mitindo kila baada ya miezi mitatu tuna change. Kwa nini tunabadilisha sana mionekano ya kichwani?
Ukiwa msanii lazima kidogo uwe na muonekano tofauti tofauti, usistick kwenye muonekano mmoja na nini. Mimi hapa naona kama ndo nimejipata hivi.
Sasa hivi tulivyoachieve vidread nini mix virangi rangi ndo tumeshajipata.
Nahisi kama muonekano unafaa kwa muda huu, yeah.
Huu tutadumu nao kwa muda gani ili tuweze kuchange kurudi katika muonekano mwingine?
Siwezi kujua, lakini unajua mara nyingi huwa content za nyimbo zinafanya tubadilishe mionekano. So sijui nyimbo gani ikifuata labda inaweza ikanifanya nibadilishe muonekano wangu. Yeah.
Michu ukimtazama ni mshikaji fulani ambaye anaonekanika wa kishuashua fulani, lakini ukisikiliza wimbo wa Mageto kaipita na vitu fulani ambavyo washikaji ambao wanaishi magetoni wanaishi sana hivyo vitu. Hivi vitu umevisomaje au umevijuaje mpaka ukaamua kupita navyo hivi?
Mimi sio kishua, kwanza tuanze. Lakini napambana kuwa mshua. Napambana kuwa mshua, lakini mimi sio kishua. Lakini kwa sababu maisha tulioishi mtaani, unajua hata sasa hivi unajua naweza nikaandaa content ambayo maisha nayoishi sasa hivi. So 80% ya Mageto huo wimbo ni maisha yanayohusu mimi, 80% ya wimbo. Yeah.
Mageto ulizipiga dabo dabo, ulitoa ya kwanza ukiwa peke yako, haujakaa sana ukapiga remix ukiwa upo na Rapture. Kwa nini ulitupigia vile dabo dabo mzee?
Wimbo kwanza. Unajua wakati natoa origin tayari ile ilikuwa tayari ina remix yake. So nilipangilia mpangilio wangu, niliona utafaa kuwa hivyo, niliona remix inafaa kuwa na video. So ikabidi audio ni ikabidi original vision niachie audio, then remix ifuate video. So sikutaka kuacha muda mrefu sana kwa sababu watu labda wangehisi ni project nyingine, ndio maana nikaamua kuipa muda kidogo. Yeah.
Michu ni mshikaji ambaye katutolea wimbo mmoja mzuri ambao sisi wengine ambao tunakuwa tunawakosea sana wake zetu au wapenzi zetu tunaweza tukautumia kuomba msamaha, nisamehe, ila kuna mistari ya mule ndani inawahusu sana watu wengi, hususan hata Tony anaweza ikawa inamhusu. Unaweza ukasave jina la mwanamke kwa kuandika, yani namba ya mwanamke una save jina la mwanaume. Hii mitikasi waga inazingua sana katika mahusiano. Mule umepita sana mzee. Nisamehe kwa jinsi ulivyoimba kwa hisia, ikanifanya nihisi kwamba ni inakuhusu kwa 80% 90% hivi, au nimekosea?
Hainihusu hata kidogo kiukweli, ni content tu, ni ubunifu na nini, lakini unajua mimi wimbo unaonihusu kidogo ni Mageto. Hizi nyimbo zingine ni content tu, ubunifu nini, lakini hamna kinachonihusu, lakini vinawahusu watu wengine kwa sababu hata napata comment nyingi ni maisha ambayo watu kweli wanaishi. Yeah, kwa hiyo nilifanya tu research nikaona ni vitu ambavyo vinatakiwa kuimbwa. Kuna vitu vingi sana vya kuimba. Yeah.
Kwa nini ulipita kwa hisia sana? Na sisi tunaamini kwamba msanii wa Bongo Flava ukiona akafanya kitu kwa hisia kinamhusu kwa 80% mpaka 90%.
Sasa hiyo si lazima mkiwa msanii lazima ujue namna ya kudeliver kidogo, kudeliver nini hisia zako kwa watu, uendane na hisia za watu. So content pia inachangia wewe kuvaa hisia husika. So ukiwa ni msanii ambao huwezi kuvaa hisia, kuvaa uhusika, basi inabidi kidogo ujitafute kidogo. Yeah.
Mageto zilitoka mbili, Nisamehe nao pia naona zimetoka mbili. Kwa nini unaamua kwenda kutoa wimbo huu alafu unarudia tena wimbo huo huo? Kwa nini?
Najua katika mziki, katika kupata kitu kizuri inabidi uangalie vitu tofauti tofauti. Ukiangalia pale kuna Nisamehe ambayo ni original vision na acoustic. Kuna watu wengine wanapenda kusikiza kuna acoustic, kuna watu wengine wanapenda kusikiza kwenye, na kila wimbo wangu ambao nitakuwa natoa nitakuwa natoa na acoustic yake. Yeah, kwa hiyo sio hapo tu, ni mwendelezo mpaka mwaka unaisha.
Haujapoa sana, Nisamehe bado inafanya vizuri, umetuachia tena goma lingine. Hauhisi kwamba wimbo huu mpya uliotoa unaweza ukasababisha Nisamehe isifanye vizuri?
Hapana, mimi nachojua bana, promo huwa haina mwisho, haina kikomo. Ninachojua mimi. So najua kuachia wimbo mwingine sio sababu ya mimi kuoa wimbo mwingine. Mbona Mageto bado inafanya vizuri na nimeachia Nisamee. So watu bado wanasikiliza muziki. Yeah, kwa sababu bado na promote na nini. Yeah.
Unafanya poa sana. Maplani plani ya 2023 yamekaaje? Je, tutegemea hapo mbele kuna makolabo yanakuja au tutaendelea kumsikiliza Michu kama Michu?
Sababu mwaka jana nilikuwa naandaa collab kwa ajili ya kuachia mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu zitanyesha sana, zitakuwa nyingi sana. Yeah, nyingi sana. Lazima zitoke sana. Najua kuanzia project mbili zinazofuata nadhani kuna collab itakuwepo. Yeah.
Bana Michu, asante sana kwa time yako mzee. Labda neno lako la mwisho kwa washikaji ambao wanatutazama time hii.
Watu wasiache kunifuatilia, wasiache kusupport muziki mzuri. Instagram napatikana kama Izon Michu, YouTube natumia Michu Official. Mimi ni daktari wa muziki mzuri, kwa watu wanifuatilie wapate muziki mzuri. Yeah.
Aina noma mwanangu. Au vipi? Naitwa Tano za Wana J&R Mtita TV ndo point kubwa ya msingi au vipi? Tulikuwa tupo na mwanetu Michu. Sababu ni kutaka kufahamu tu kwa nini anatoa ngoma double double, anatoa ngoma kabla ya mwezi, anatoa ngoma kabla ya mwezi. Hivi kichwa kinaweza kikachoka huyu jamaa, ila mwenyewe anajiamini kwamba ni mwandishi mzuri. Haya, tumwachie yeye, tuangalie muziki mzuri ambao anaufanya. Heshima za kutosha ziende kwake Super DOP, cameraman mmoja hivi. Mshikaji wangu leo kawaka sana, yani kachonga ndevu zake nini, bisho fulani hivyo Morogoro. Haina noma mwanangu, Super DOP Tony mnyama fulani hivi. Kwa Instagram huyu jamaa anapatikanaga kama Tony Director Tony Tonmark. Sijui kwa nini anajiita Tonmark. Poa mwanangu, nyama ni mwingi sana kwako. Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon. Hao jamani mabosi zangu wanafanikisha sana swala la mionekano yetu tuweze kuonekana vizuri. Kila wiki napita pale kujiweka fresh au vipi bana. Wachague J&R Mtita Unisex Salon kwa kutengeneza muonekano wako mzuri. Kwa shilingi 2000 tu ukiingia pale unanyoa kiroho safi, unapendeza zaidi. Usijiweke rafu mzee wangu, jiweke smart ili ung'ae uende na wakati au vipi bana. Heshima za kutosha pia ziende kwao TOK General Supplier. Hao jamaa wanatufanikisha nyumba zetu ziwe nzuri, kwa sababu ukiingia ndani lazima uwe na furniture za kisasa. Furniture za kisasa unazipata wapi? Wachague TOK General Supplier. Wana meza kali za vioo, makabati makali ya vyombo ya nguo, yani kiroho safi. Ukiingia pale una make sure kwamba geto lako linakuwa lipo fresh au nyumba yako inapendeza kwa muonekano wa TOK General Supply. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Mimi na wewe tukutane next week kwenye Tano za Wana, ila endelea kuenjoy na vitu vingine vinavyoendelea kupitia J&R Mtita TV. Oi, I'm out.
Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.